Wachungaji wa St. Peters, God bless you. Mungu awabariki sana. Na wale vijana walikuwa wananichukua video. Wameenda wapi? Haleluya. Mungu awabariki wachungaji wa St. Peters na Blessed Worship. God bless you. Pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya viongozi wanayetuimbia. Ndio wao ndio wanatuimbia na Mungu anasuka anatutendea. Wewe kupiga makofi ya nguvu, makofi mazuri. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kikundi kizuri. Na pigie Bwana Yesu makofi pia kwa sababu ya wale wanahusika na mambo ya vyombo na mambo yote. Haleluya. Na wewe pia jipigie makofi kwa sababu umekuja. Wewe ni mtu wa maana, ni mtu mzuri wa Mungu. Mungu anakupenda, Mungu ako na mpango mwema na maisha yako. Na asubuhi nimesema watu wasiende, na kweli nimeona nyinyi ni waaminifu sana. Wengine hawakuweza kwenda, wamebaki, na Bwana awabariki. Haleluya. Bwana awabariki kwa kazi nzuri mnafanya, mnafanya kazi nzuri. St. Peters nawapenda, na hapa St. Peters nilikuwa nimeomba Mungu nikamwambia, wacha hii mji, wacha hii nyumba, wacha hii madhabahu yaweze kuwa Jerusalem yangu, mahali naweza kwenda nihubiri na niweze kurudi nimwambie Pastor Irene nimerudi na mapepo yametii, viwete wametembea, visiwi wamesikia. Haleluya! Na furaha inapatikana katika Bwana, na hivyo ndivyo ilivyo. Na nimesema ya kwamba nitakuwa na ushuhuda wangu moto moto, na ushuhuda wangu kabla sijaingia kwa neno la Mungu kwa sababu ya masaa yetu, na tunamaliza mwaka. Usiwe na haraka sana, kwa sababu tunamaliza mwaka, wacha tuweze kubarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo nimekuwa hapa, lakini Mungu akatenda muujiza kulingana vile unasikia watu wanasema ya kwamba Mungu akanitendea. Pengine hutatendewa, lakini angali naamini ya kwamba uko katika laini ya kutendewa. Haleluya. Mungu akanitendea. Nilikuwa nimetamani sana kuweza kuwa na madhabahu, kwamba Mungu ameniambia nijengee madhabahu. Nikawa hizo siku zote nioni, nilikuwa Nairobi, kajaribu kufanya vyovyote, mambo hayakwenda vizuri. Nikapata pastor mwingine kutoka Nigeria, tukakaa na yeye tukaongea, nikawa ya kwamba tufanye kazi na yeye, lakini haikumpendeza Mungu. Nikatoka nikarudi, nikakaa. Mama akapata kupata kazi mahali kule Malindi, kazi kidogo tu, na nikasema wacha niende hapo. Na mpendwa mmoja katika eneo hii, katika mkoa, alikuwa mtu wa maana sana. Mama mmoja aliyekuwa kanisa hili aliyeenda Malindi kule kufanya kazi pale, nikamsihi nikamwambia wacha mama akuja akae kwako, na ikawa imependeza Mungu na tukafanya hivyo. Wakati naenda pale naweza kufanya survey ya mji ule, nikapata nimeanza ushirika kimchezo, na ushirika ule kimchezo ikageuka ikawa kanisa. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa tunakutana pale, na kidogo nikiendelea, mtu akaja akaninunulia wifi, akaniambia nataka uhubiri, na vile naona unaombea watu, watu wote waone. Haleluya. Kwa hivyo ikawa ni msaada. Kwa hivyo tukawa tumeona Mungu pale. Bwana asifiwe sana. Tumeona Mungu katika mji ule, tunaendelea kuiombea, na nilikuwa natumaini ya kwamba pastor akiisha tutaweza kuongea na kanisa, na pale tuweze wakuche kucha. Siku moja naamini watakuja, wataweza kuomba pamoja nasi pale, kwa sababu ni mtoto amezaliwa, tunahitaji wewe uweze kutulea. Piga Bwana Yesu makofi. Kwa wale watu wamekuwa msaada katika maisha yangu, nashukuru wale wamekuwa wakinishika mkono. Ukisoma Luka 8 mstari wa kwanza mpaka chini, kuna watu walishika mkono Bwana Yesu. Na hii kazi hatuifanyi peke yetu, tunataka nyinyi mtushike mkono. Kuna watu wamekuwa msaada katika nyumba yangu. Mungu awabariki na muendelee hivyo hivyo. Haleluya. Pastor, muendelee hivyo hivyo. Piga Bwana Yesu makofi, usibanduke. Fanya kazi ya Mungu. Na wale wote ambayo wamekuwa msaada, Bwana awabariki. Maana kule naenda napata natumia shilingi 500 kuenda kurudi, Na kuna watu wamesimama na sisi. Haleluya. Na pia pale tunatakagana tuwe na tununue viti, tufanye ile kazi iweze kuonekana, ukija pale uweze kubarikiwa. Kwa hivyo natarajia kwamba Mungu akikubariki utanitafuta uniambie nimebarikiwa, nataka nifanye kazi ya Mungu, na uifanye kwa uwepesi. Haleluya. Maana unaifanya kwa roho ya Mungu vile Mungu anavyotaka. Na kuna mtu mmoja, si kama yuko hapa, nilikuwa nasikia nimwombee. Kuna mtu mmoja kwa msaada, nilikuwa dakika moja tu nataka kumwombea. Sijui kama yuko hapa. Wasira yuko wapi? Wasira kama yuko, bibi yake mama, nipende kuwaombea. Kuna kitu Mungu alinenea kuhusu familia hii. Sijui Mungu atatenda nini, lakini ningependa usonge hapa mbele kwa jina la Yesu. Sijui kile Mungu atatenda. Mungu alinenea kuwahusu ikiwa katika madhabahu haya. Sijui mzee nilimuona asubuhi, sijui ameingia kazi. Inua mikono yako juu. Nataka nitamke tu baraka kwako na Mungu akayatende. Tuweze kuinamisha kichwa chako, tuombee mpendo huyu, jamii hii, na Mungu aweze kuwabariki. Baba, ni asante kwa ajili ya jamii hii. Bwana, vile ulinenea, nimewaleta Bwana mbele yako. Utoe mzee yuko, lakini mama amemwakilisha. Bwana Yesu kawabariki, bariki nyumba yao, bariki maisha yao, bariki Bwana kazi ya mikono yao katika jina la Yesu. Wawe na fedha, waweze kufaulu wakiwa katika mji huu na mahali popote watakayeenda. Bwana Yesu, uandamane na wao, uwabariki, uwainue. Natangaza baraka, natangaza ushindi juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Wabarikiwe watokao waingiao katika jina la Yesu. Ee Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, utawawezesha, utawabariki kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Asante mama, naweza ukaenda ukakaa. Haleluya. Bwana akubariki. Ushuhuda wangu ni mrefu, bado ushuhuda wangu haujaisha, lakini nikipata nafasi nitakwambia. Kwa hivyo nimebarikiwa, Bwana ametubariki sana. Si unasikia, unaona hata kitambi kinatoka. Haleluya. Si unaona hata na metameta bwana. Nimebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Nimebarikiwa kupitia hii madhabahu. Kama una habari, wewe chezea na hii madhabahu, endelea tu kucheza na madhabahu haya. Haleluya. Nataka tuingie kwa neno la Mungu kwa mara moja, kwa maana haya ushuhuda na nini Bwana alituitia yote, yote ni yetu. Kwa hivyo tuweze kuingia kwa neno la Mungu, tukaweze kuzungumza maneno ya Mungu, mausia ya Mungu, secret za Mungu, kwa maana hizo ndio Mungu ametuwekea. Haleluya. Basi nataka tufungue, fungua nami kwa kitabu ya Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 4, Yohana 6, no, Yohana, no, please, samahani, Matthew 6, Matthew 6, Matthew 6 mstari wake 14. Pale ndio tunataka tusome fungo hiyo, Matthew 6:14. Matthew 6:14. If you are there, tuweze kuangalia. For if you forgive men their trespass, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespass, neither will your Father forgive your trespass. Baba, ni asante, tunakupa sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Bwana, ni asante kwa ajili ya neno hili, kalipake mafuta liweze kuweza kutuwezesha, liweze kutubadilisha, tuweze kufanana na wewe, maana unataka tufanane na wewe na tutende matendo mema katika jina la Yesu tumeomba. Haleluya. Topic yangu ya mchana wa leo nataka nizungumzie kuhusu kuweza kusamea. Kuweza kusamea. Kuweza kusamea. Na hiyo tukisoma katika Matthew hiyo 6:14 Ni ya nguvu sana. Ingekuwa ni wewe ni mimi, ningeshika moyo wangu. Na Biblia inasema ya kwamba binadamu yoyote, mtu yoyote asiposamea mwenzake, Biblia inasema ya kwamba Baba wetu aliye mbinguni itakuwa ngumu sana kukusamea. That is the Bible says so. Ya kwamba Baba yetu wa mbinguni usiposamea mwenzako ni vigumu sana Baba wetu wa mbinguni ama Baba yako wa mbinguni kuweza kukusamea. Very difficult. Hilo neno lazima ulichukulie kwa nguvu kama wewe ni mwamini. Haleluya. Lazima uchukulie kwa nguvu kwamba kama huwezi kusamea ni vigumu sana Mungu akusamehe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka niseme ya kwamba Mungu amenituma kwako na nikwambia kwamba unastahili kusamea kama mwamini, unastahili kusamea kama mtu ambaye unamjua Mungu. Haleluya. Mungu mwenyewe akatusamea. Tulikuwa hatufai, tulikuwa watu wabaya, tulikuwa watu wenye dhambi, lakini Mungu akatafuta njia akatusamehe. Ama una habari tumesamehe? Najua kuna watu wananishangaza. Tumesamehewa baba. Tumesamehewa na Mungu. Ukitembea tembea kifua mbele kwamba tumesamehewa. Hatudaiwi tena deni. Tumesamehewa. Tumewekwa huru na Bwana Yesu. Haleluya. Kama vile Mungu alitusamea, wewe ni nani usiweze kusamehe? Kwani umekula nini huwezi kusamehe? Yaani umekaa mgumu huwezi samehe. Unajua kuna watu wananishangaza. Kuna watu wameokoka na baada ya kanisa moja, lakini hapana msamaha. Leo nimekuja kukupatanisha na mwenzako. Haleluya. Unajua usiposamehe, unajua ndio sababu wengine unaomba maombi yako hayajibiwi kwa sababu usamehe. Wengine wamekuwa wagonjwa kwa muda mrefu. No wonder unakuwa mgonjwa, ugonjwa umekataa kwa sababu usamehe. No wonder umekuwa haushiki pesa. Unajua pesa ni nzuri. The Bible says money answers everything. Go money, pesa ni nzuri. Wakamba wanasema pesa ni nzio. Pesa ni nzio na ni nzio. Hallelujah. Money answers everything. But now unatafuta pesa kwa njia zote. Mpaka unashindwa ulirogwa ama ulifanywa nini? Mpaka umeamua hata kwa waganga, hata kuombewa umesahau mbegu ukaombewa tena ukawekewa hata miguu. Bwana pokea, pokea, unashindwa kupokea. Haleluya. Kuna kitu umeacha. Kuna mahali ambayo kuna mwanya mahali. Kuna kitu hujafanya. Msamaha. Siku moja unajua ukiwa umeitwa na Mungu na mwito, unakaa kama mwanamke yule ana mjamzito anaenda kuzaa. Yaani wakati ukifika, yaani unamuona na unaweza kukaa, unajua mwanamke anaweza kukuchukia tu kwa sababu ya Haleluya. Naamini wazazi tunaelewa kile nasema. Kwa maana wakati mmoja nimekaa na huzuni kwa sababu ya mwito wa Mungu. Yule msaidizi Mungu aliyenipatia somehow alikuwa hajaelewa mambo ya mwito ule uko ndani yangu. Na ikawa ni kibarua ngumu kupatana na my wife. Namwambia tu njia ni hii, yeye anaenda hapo. Haleluya. Nikienda hivi, yeye ni hivi. Unajua ni kitu kigumu. Mungu amekuita kama pastor na bibi yako ameitwa kama mfanyabiashara. Yeye anaona pesa, anaona biashara. Na wewe unaona watu, unaona mwito. Inakuwa ni kitu kingine tofauti. Haleluya. Hadi ilibidi nimuombe Mungu nikumwambia kwamba nitafanya nini tupatanishe. Ikafika mahali nilimchukia. Nikasema basi simtaki. Nitafute mwingine. Haleluya.
Nikakataa, nikamwambia siwezi kufa. Sitaki kufa mimi kabla sijamaliza kuhubiri. Haleluya. Bado ni kazi iko mbele ni nyingi. Akaniambia enda samea bibi yako. Nikamwambia usinitume peke yako. Tuma mtu mwingine, wawe tu wawili. Kwa mashahidi, Yesu akasema mashahidi wawe wawili watatu, jambo linathibitika. Haleluya. Pale ananiambia ni kwa kanisa nilienda kuhubiri. Nikamwambia tuma huyu pastor aende kwanza mwambie. Akaenda akamwambia. Nami nikamkakuja. Niliweza kulia machozi. Sema kulia machozi. Nililia mbele yake nikamwambia nisamehe mama watoto, nisamehe. Nisamehe. Nikapiga magoti mbele yake nikamwambia nifanye nini? Nimekukosea kwa muda mrefu. Sasa hivi jambo likifanyika namwambia nisamehe. Nikimwambia huwa ananiangalia. Anacheka. Haleluya. Ama jina msamaha ina nguvu. Ukisamea tu unafunguka. Hiyo ugonjwa inakuandama ukisamea tu hivi. Basi ugonjwa unayeyuka unatoka. Ile mzigo nilikuwa nasikia nimebeba, basi ukaondoka. Hivi leo nimemwambia, juzi nilikuwa namwambia wewe ni ndio mshirika wangu wa kwanza. Nikawa namwambia sikiza, sasa nataka nisikie vile unahubiri. Akahubiri nasema haleluya. Akahubiri nasema haleluya. Nikamwambia okay, sasa umekomaa. Haleluya. Sasa enda pale ushirika tulianza, wewe ndio utahubiri. Amepanda gari akaenda mbio. Akasema nikapiga bila anaenda nikapiga magoti nikamwambia asante umejibu maombi baba. Haleluya. Bwana amejibu maombi. Kwa sababu ya nini? Ya msamaha. Yaani unajua nikikwambia utaona kama nakwambia tu. Ilifika mahali nikasikia kukereka. Nikasikia kushindwa. Nikajiuliza nitaanza wapi, nitaenda wapi? Ni nini na unajua na kazi kile Mungu anakuambia ufanye. Kama ufanye inakuwa ni mzigo. Pesa hazionekani. Maisha ndio haya. Pastor akaniambia mpaka urudi pale kwa msalaba. Uanze kwa msalaba ndio muone Mungu kwa nyumba yako. Lakini haya yote yalikuja baada ya kugundua nimeomba msamaha. Bwana asifiwe sana. Twende kwa kitabu ya hiyo ya Mathayo 18. Mathayo 18. Tumeona pale nyuma usiposamea Mungu hawezi kukusamea. Na tumeona Yesu, Mungu akatusamea sisi kupitia mfalme Yesu. Sasa wewe ni nani usipo huwezi kusamea? Wewe ni nani? Eti ni adui yangu. Mama, kuna mama ameshuhudia hapa akasema Mungu akamzungumzia. Mungu akikuzungumzia kitu kifanye. Bwana asifiwe sana. Usimuulize maswali. Mungu sio kwa kuuliza maswali. Hata kama hiyo kitu unakipenda namna gani na amekwambia acha hii ndugu, basi ni uache. Ndivyo Mungu alivyo. Tusome Mathayo 18 mstari wa 21. Then Peter came to him and said, Lord, how shall my brother sin against me and I forgive him up to 7 times? Tunaona Peter ambao ni mfano mkubwa, alitembea na Yesu, lakini inamaanisha akija kwa Yesu kumuuliza kwamba Bwana Yesu, ndugu yangu akinikosea ni mara ngapi nastahili kumsamea? Which means alikosewa na ndugu, wanakaa pamoja. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, inamaanisha alikuwa amekosana na mwenzake wanayemfuata Yesu naye. Kwa amekuja anamuuliza ni mara ngapi ndugu yangu anikosee msamehe? Which means alipractice akashindwa, anaenda wanakosana tena anarudi tena wanakosana tena anarudi. Mpaka ikabidi sasa ile iwe ni swali anamuuliza Bwana Yesu. Kama wewe unaweza kumuuliza Bwana Yesu swali. Hujafika mahali umemuuliza Bwana Yesu maswali. Mimi imeshanitendekea.
Nilimuuliza pesa, wewe kuna watu umeamua kupea pesa uninyime mimi? Nikamuuliza swali Yesu. Pesa, akaniambia pesa yeye ni mali, yeye ni pesa, yeye mwenyewe ni pesa. Haleluya. Kule mbinguni kumejawa na tunatembea kwa pesa. Silver na fedha na gold. Bwana asifiwe sana. Petro akamuuliza Bwana Yesu, ni mara ngapi nisamehe mtu ambaye amenikosea? Inaonekana alikerwa sana mara nyingi. Vile unaweza kukerwa. Wewe ushakutana na mtu anakuwa mtesi wako kila wakati. Mmoja aliniambia mimi ni saitani wako. Na kweli akawa saitani. Yaani chochote anajaribu kufanya, yeye akawa saitani mwenyewe. Utafikia kiwango hiyo. Utakutana na mtu mbaya. Mimi nimekutana na mchawi, anataka kuniroga kabisa. Na akatenda akaniambia, wewe ukuja kwa matanga ya huyu kijana. Kumbe ameweka listi, baada ya yule kijana kufa ni mimi nikufe. Si ni mtesi huyu? Bwana asifiwe sana. Akamwambia ni mara ngapi? Bwana Yesu akamwambia basi fanya hivi mara 7 peke yake. Petro akajaribu, anaenda anasamea, anarudi, anasamea, anarudi, alimtosa. Akarudi tena kwa Bwana Yesu akamuuliza, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Hapa ile mara 7 haikufanya kazi. Yesu akamwambia sasa, ndugu sikiza, hiyo ni kitu ufanye 70 mara 7. Mara ngapi? Soma pale, sio mimi nasema. Jesus said to him, I do not say to you have 7 times, but up to 7 times 7, 70 times 7. Yaani akamwambia, ndugu, sio tu mara 7, lakini nimekuamuliza 70 mara 7. Yaani inamaanisha nini hiyo? Utamaliza 70 mara 7? Wewe utamaliza kusamea mtu 70 mara? Inamaanisha nini? Inatufundisha nini? Kusamea 70 mara 7 inatufundisha tusamee sana. Yaani tusame, yaani tukolee, yaani tuwe sugu na kusameheana. Tuanze watoto wetu tuambie, akikosea mwambie nisamehe. Mwambie. Unajua Waislamu wanatushinda. Waislamu imani yao wakitaka mtu asike vizuri na wakati ya mtoto mdogo, wanamfundisha mtoto ile imani akisika, baba hutamtoa pale. Na sisi Wakristo hatufundishi watoto wetu vitu, tunawapeleka Sunday school basi. Nyumbani wakikosa hatuwasamii, hatuwaambii maneno ya Mungu mazuri. Sasa mtoto akikaa akiwa mkubwa, basi yeye ni mtaani tu. Bwana asifiwe. Tuwafundishe kuambia, hebu mtu akikosea mwanzie mwanzo, mwambie nisamehe, mwambie nisamehe. Tuma mtoto wako mahali wamekosana, mwambie nisamehe. Najua watu wananisangaza, mnakosana kwa pale mnakaa. Najua kukosana ni kawaida. Huwezi kuniambia wewe ni malaika, wewe ni nani, unakaa tu na hakuna mtu mnakosana. Wako. Hata hapa tumekosana na wengine hapa hii kanisa. Na nikamwambia nisamehe. Haleluya. Ni kitu ya kawaida, lakini Biblia inasema tu practice kusamea. Tusiongelee kama ni mzaha. Wewe unaona sio kitu ya ajabu. Biblia inatuambia kwamba tusiposamea hakuna msamaha kwa Mungu. Wewe ni kitu ya hatari. Dangerous, ni hatari. Kwangu mimi nataka Mungu nisamehe, ndio Baba nisamehe. Hivyo ndio nataka. Hiyo ndio ombi langu. Na wale wote nimesakosea kanisa hili, mnisamehe. Haleluya. Kwanza nataka nikufundishe ujue kujisamea. Unajua kuna watu hawajui kujisamea wao wenyewe. Kwanza ujisamee kwanza kabla hujasamea wengine. Unaanza wewe. Unaanza kujisamea. Ukisha kujisamea inakuwa rahisi. Si nilikwambia nilisamea mama my wife. Eh? Niliweza kujisamea, nikajiita kwa mkutano kama vile unaweza kuita watu wawili watatu mkutano. Nilijiita hapo. Nikakaa nikaanza kujisamea mwenyewe. Nikamwambia Mungu nisamee. Kile nimefanya dhambi, kukosa kukutii. Nisamee. Kwa hivyo lazima ujianze kujisamea kwanza.
Kuna watu wamezaliwa pamoja, ndugu na ndugu hawaongei. I know wako. Msiniambie, msinijibariki kwa hiyo kiti. Najua kuna mke na mume mnakosana kwa sababu ya pesa. Pesa. Huyu anakula mshahara wake, anasema hii ni yako. Huyu anakula pesa yake, anasema wewe ndio unastahili, wewe ndio mwanaume, lipa nyumba, ufanye hivi na hivi. Mpaka unafanya mwanaume wa watu wamekonda sasa. Yaani umekaa ngumu, unasema hii ni yangu hii. Kuna wazee wengine unakula pesa mshahara, unapatia mama shilingi 100 afanye budget, na unataka jioni ukuje kukula 100 na unazo. Unamfanya mtoto wa watu amekonda. Sio vile alitoka kwao. Yaani amebadilisha sura, umembadilisha sura wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa hawasemezani. Wako. Kuna watu hata usiku wamelala, mwingine akaangalia huko, mwingine akaangalia huko. Nilijaribu, mama akaniambia, mbona unaangalia huko? Nikamwambia nimechoka upande moja. Haleluya. Aviendi. Bwana aviendi ndani ya nyumba, lazima muende pamoja. Haleluya. Nikamwambia nisamehe, sio ati nakuchukia, lakini nimechoka upande, anielewe. Nimechoka upande moja. Haleluya. Ni kazi. Ni kazi, sio hivi, ni kibarua. Nikamwambia nisamehe, unajua nimelala sana. Hataki nigeuke upande ule mwingine. Haleluya. Haleluya. Yaani huko geuka tu, umetenda dhambi kwa mama. Unajua mama wako fani sana. Mungu alitupatia vyombo vya nguvu. Haleluya. Yaani unajua mama, unajua nilikuja kugundua wanawake anaweza kukuuliza maswali mpaka ukasirike. Na kama wewe hujui, unaweza kusema sasa leo unaniuliza nini wewe? Usimwambie hivyo, wao hataki. Dawa yao akikuuliza swali ni ujibu. Hata lingine libaya libaya wewe jibu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukimkanya mwambie sitaki maswali baya. Wao walizaliwa na maswali bwana. Wao walizaliwa na mambo ya kuongea. Ni waongezi. Ukimwambia bwana sasa wewe maswali wacha akuulize, wewe jibu tu. Sasa Mungu akanipatia ufunuo. Sasa akiniuliza namjibu. Akiniuliza namjibu. Na naona sasa amefurahi, tunaenda mbele. Haleluya. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka tupone. Sisi tunataka pesa. Sisi tunataka tuwe na marafiki. By the way, pesa iko na watu. Pesa. Mungu aliniambia pesa iko na watu wale. Create urafiki na mtu, usikae kivyako vyako. Isakabu. Naomba Mungu kama ni pesa akupatie. Na kama umekaa na wao, unajua kuna watu wanaogopa. Watakuelewa ndugu hauna. Create watu mkae na wao, ukipata sita wanaweza kunywa kachai waseme hii sita tunaweza kuiangalia upande huu. Bwana asifiwe sana. Usikae kivyako kivyako. Ni tabia mbaya na umeokoka. Imeenda wapi? Haleluya! Lazima ujifundishe. Unajua usijibalishe kwamba sasa umeokoka unaenda mbinguni, unaimba wimbo unaenda mbinguni. Kuna vitu unakosa kuvifanya vitaweza kukukosesha hiyo mbingu. Usione kama wokovu peke yake inatosha. Na kuja kanisani hapa lazima ufanye vitu vingine. Kama kusamea ni kimoja yao. Kwani umetenda dhambi gani? Mungu akisema usiposamea Baba kwa mbinguni hawezi kusamea. Umetenda dhambi gani? Dhambi ni gani hapo? Wewe kusamea. Lakini hujafanya chochote. Kama ingetuandikia tuambie kama umetenda dhambi na usamee, lakini imetuambia kama huwezi kusamea unajidanganya. Huwezi kuniambia wewe mnaelewana na ndugu zako. Kuna watu hapa hawaongei na ndugu zako. Kuna mmoja nilifika mahali simuongelezi. Anapata pesa nyingi. Nikimwambia, unajua pia Mungu anaweza kumweka moyo mwingine asikuzungumzie na asikupe hiyo hata hiyo pesa. Sasa utamchukia. Lazima ujiulize kwa nini imekuwa hivi. Sometimes Mungu anaweza kufanya hivyo kumfundisha lesson. Bwana asifiwe sana. Unajua mambo ya Mungu tunastahili tuende vile Mungu anataka. Nilimwambia Mungu nisamehe kwa ajili ya ndugu huyu. Bwana asifiwe sana. Pesa siko na watu. Uponyaji umejaa kwa hii madhabahu, uponyaji wako hapa. Pastor atahubiri aseme wagonjwa wakuje. Na wewe unakaa tu unajifariji na unatoka unaenda nyumbani, ugonjwa jana leo Januari mpaka Disemba. Pastor anahubiri anasema njoo mpokee.
Tu unasema nimetoseka. Kuna vitu hujapata. Unakaa. Na vitu viko. Na lazima mjifundishe kusamea. Inasema namna gani? Masaa yangu unajua leo hii ni Disemba, lazima hii ni kama tunakula Christmas hili neno. Usipanduke. Useme kuna mahali unakimbia, ni kama tunakula Christmas. Ni kama chapati na maharagwe yake. Bwana asifiwe sana. Therefore, the kingdom of heaven is like a certain king who wanted to settle account with his servant. Ukisoma, kuna mtu anaweza kusoma Kiswahili? Tuangalie mtu mmoja, mfalme mmoja, ambao hiyo mfalme mfano wake ni Yesu. Mfalme alikuwa na wafanyikazi na wakoweza msamani wa maana. Msamani wa maana. Hakuna njia, hakuna shortcut kwa Mungu. Mambo ya Mungu ni yale yale ndugu. Hakuna shortcut. Sikwambii uogope, nakwambia uwe tayari na ujue. Leo hii kama kuna mtu yoyote hata mmekwaruzana, wazee mkienda kwa nyumba mwanze kupractice ile neno. Hata kama hamjakwaruzana, mwambie nakusamehe, mwambie nakupenda. Bwana asifiwe sana. Hawa mama wanataka kupitiwa mambo, kuencouragewa mambo mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kanisa ni mahali tunatengenezwa. Na lazima ukubali kutengenezwa. Usikasirike. Ni mahali ambapo tunatengenezwa mioyo yetu ndio tumfae Mungu, tutende matendo mema. Haleluya. Ni mahali ambayo tunastahili kukimbilia ndio tupone mioyo yetu. Hakuna njia tutapona hapa, kuna neno linatoka likuponya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mfalme ule, ufalme wa Mungu umefanana na mfalme mmoja ambayo alikuwa na wafanyikazi wake. Mfanyikazi mmoja alikuwa anamdai pesa alimpatia, ikishindikana hawezi kumulipa deni. Akaita akasema, nitie huyu mtu. Akamwita akamwambia, wewe na bibi yako na watoto wako na mali yako chochote nayo, nitakuuza na bibi yako na watoto, nilipe deni yako. Si ni kitu ya ajabu sana? Wewe upate mtu akwambia leo hivi utauzwa na bibi yako na watoto, ukakubali ili deni lipe. Bwana asifiwe sana. Alimwambia nitakuuza leo. Yule mtu wa Biblia inasema alipiga magoti akamwambia, nakusihi nisamehe, na unipe siku nitafuta njia nikulipe pesa yako, sio mbali nitakulipa pesa yako yote kuliko kuniuza na watoto wangu. Yule mfalme akasikia, akamwambia, kwa sababu umesema nikusamehe, nimekusamea free of charge. Akawa free debt. Natembea. Yule yule mtu akawa kuna wale wanafanya kazi na yeye. Yule yule mtu, the same person alisamehewa. Mwenzake akawa na deni yake, sio ilikuwa kubwa kiwango ya kwamba auzwe, ilikuwa ni kidogo. Lakini Biblia inasema aliita yule mtu akona deni yake, akamwambia nipe deni yangu. Akamwambia sina, nisamehe. Akakataa. Akamwambia nipe deni yangu, akamshika akampeleka polisi, akawekwa ndani. Yule yule mfalme akasikia kwamba ule mtu ulisamea amechukua fulani kwa fulani, akamuingiza ndani kwa sababu ya deni. Akamuita, sema muiteni njoo hapa. Wewe uliyafanya hayo? Ndio. Wewe si ulikuwa na deni yangu? Ndio. Si wewe nilikusamea? Ndio. Mbona hukusamea huyu? Akamata. Akamwambia sikusamee. Akamshika na akamweka ndani. Na Biblia inasema hivyo ndivyo itakavyokuwa usiposamea ndugu yako. Wewe ni nani ukae kama Farao, awangalau Farao? Yaani wewe ni nani uwe na kichwa ngumu usikose kusamea? Kama hii Mungu alitusamea kupitia Bwana Yesu, mfalme Yesu. Tukasamehewa. Tumesamehewa kabisa dhambi zetu.
Zile dhambi zote ulifanya siku ile ambayo umekiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na ukatazama msalaba, siondolewa. Hamna tena. Mtu ambaye anakuja kukwambia wewe ni mwenye dhambi ni muongo. Ulisamewa, umeshasamewa. Yale yote tumefanya, yote umefanya ukiwa msichana, ukiwa mtoto, ukiwa vile ulivyo, umesamewa. Mungu amekusamea. Kama amekusamea, kwa nini usisamee? Ulize mwenzako, kwa nini usisamee mwenzako? Wewe unakuwa mgumu kutosamea. Nimekwambia hiyo itakuzuia until you do. Biblia inasema Yesu akamwambia, akataka kuwasikia vile walivyo na mioyo migumu, akamwambia chukia maadui zenu. Wakasingisa vichwa, wakasema yes, adui yako lazima umchukie, ni mbaya. Adui ni mbaya. Adui ni mbaya, kisa anakuwazia mabaya. Anataka akuue. Mtu yoyote anakustaki polisi usiku na upelekwe ndani, yeye ni muuaji, anakuwazia mabaya. Mtu yoyote ameroga mtoto wako. Unajua kuna watu wananitangaza uchawi huko. Uchawi huko. Bwana asifiwe sana. Akasema Yesu mwenyewe akasema, sikuwaambia mchukie maadui, bali mwapende maadui. Maandiko yanasema hivi, pendeni maadui zenu. Wakaangaliana wakasema, ameleta mafundisho gani? Anatufundishaje tusamee maadui, kisha tuwapende, kisha tuwaendee, kisha tukule na wao, kisha tuwabariki. Unajua, wacha nikwambie, kama Mungu amekupa pesa, amekupatia wewe, hiyo pesa ni yake Mungu. Vitu Mungu amekupa ni mali ya Mungu, amekupa ubariki yule hana, anza kubariki jinsi amekupatia, ubariki, upatie mama yako. Kuna siku moja ikawa na mshirika mmoja, kila kitu nitaka kufanya nasema pastor, hiyo nafanya. Kisa na maana akaninunulia suti kama hii nzuri. Unajua niko na masuti mimi navaa masuti imenunuliwa na watu. Nikamuita siku moja nikasikia hapana, wewe muite muulize mambo yake. Nikamuita yule ndugu nikamuuliza, ndugu jo, unaninunulia hii suti? Baba yako na mama wako hai? Niambia wako hai. Kuna siku umenunulia baba yako suti ukampelekea? Ah, akanyamaza. Ndugu, hii suti nataka ununulie baba yako kwanza kabla hujanipatia suti. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajui kama kuna watu wao tangu waandikwe kazi ni wao na watoto wao. My uncle alinipigia simu akaniambia, my nephew, usije kwangu tena, nyumba ile nimejenga nzuri ni yangu na watoto wangu. Nikamuuliza uncle, namaanishaje? Sitaki kukuona. Kisa kwa nini? Amesikasika mipesa, ameuza hivi akapata pesa, ameendesha Prado, amejenga nyumba ya 5 bedroom, hataki mtu. Umeshafika kiwango hiyo? Umeshafika kiwango hiyo? Mkwe ambaye alikusalia huyu mwanaume anakulisa, anakupeleka saluni, mkwe hutaki kumuona. Leo nataka usamie mkwe wako. Yeye alikusalia mwanaume anakupeleka saluni, hujui kama alitoka akamsomesha. Yaani yule mama akasomesha huyu bwana unachiringia, umekataa yule mama. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hata kama kuna katika boma yenu, kama kuna mtu amekataa mkwe, endo mwambie tu samea mkwe, msikane vizuri, umnunulie karobo. Hawataki mambo mengi wale wakwe. Wanataka malinda tu. Wengine pale Ngiriamani wanataka leso tu. Afurahi. Aseme nami my wife ametumia mama pesa siku moja juzi. Mama alipiga simu mara nyingi nyingi kwenye kusema asante asante. Kamwambia mama ni vile hatuna, tukipata tutakupa. Bwana asifiwe. Mkwe. Hawa wanaitwa mawivi kwa nyumba, wanaleta shida, wako na shida. Yaani nyumba zina problem. Tukijibariki tunaenda mbingu. Hatuendi mbingu. My brother tulikuwa tunaelewana sana akiwa mdogo. Wakati alioa. Utu Biblia inatuambia Bibi na bwana mshikane, mfanye jamii muwe kitu kimoja. Ni sawa. Lakini ikawa kero. Yaani umepoteza mwanaume wa watu, umempoteza kabisa. Mama, tubu. Haleluya! Yaani umepoteza mama mzee, hutaki tena watu wa kwao, hutaki, unasema hapa akiwasikia wakiongea. Lakini wakiwa wakicha unapiga sima kubwa. My wife siku moja nimemkemea. Niliona ameanza tabia hiyo. Mtoto wa brother yangu akakuja kwetu. Akawa anapika chakula kidogo hata yangu itoshi. Nikamuuliza, mbona siku hizi unapika kidogo? Nikamwambia bana, nikanyamaza. Mtoto wa ndugu yake akakuja kwetu, akapika sima kubwa, tunakula vizuri. Nikamwambia no, hii hapana. Haleluya! Kama lazima uhesabu watu wote, kama ni hiki ni hivyo, ni hawa ni watu wetu. Hiki kimtu kimekuja hapa, kesho huwezi jua yeye ni nani. Pengine Mungu ametutumia malaika. Kimekuja kipanuke, kipanuke, kiseme siku moja atatuokoa maybe. Wewe unakataa mtu Mungu amekutumia, maybe siku moja atakuokoa, atakusomesea mtoto, atakuita aende Amerika, ataita mtoto wako Amerika. Sasa mfanyie vituko aende Amerika. Atakwambia mami sorry. Haleluya. Atakwambia sorry kwa sababu yale ulitenda. Nilikaa kwa my sister. My sister alibarikiwa, watoto wake wakasoma, wakamjengea nyumba. Ukiona nyumba nzuri. Nikaenda pale. Akanifanya kwanza, akasema sio hapa. Anataka kunipeleka nyumba ya wafanyikazi. My sister, tumezaliwa tumbo moja. Nikasema sister, wacha nimwangalie kwanza. Akamwangalia. Akaona nimebeba chagwa. Akitengeneza chakula ni anipe pale. Nikasema my sister, this is not normal. Kampigia mama, akamwambia mama, huyu amegeuka. Kwani nimezaliwa na yeye? Kama nimezaliwa na yeye, nikule na yeye kwa nyumba yake. Na mimi niseme niko na kwa nyumba ya dada, niangalie TV, sio nikae kwa mfanyikazi. Kwani mimi nimezaliwa na nani? Nikamwambia hivi kuna watu aina hii, akijenga nyumba basi ni yeye. Ni yeye na watoto wake, ni yeye na bwanake. Watu wengine hiyo nyumba wacha waingie pale. Haleluya. Wewe umeokoka, usichukue mambo mengine, usiogope. Unaye Yesu. Unaogopa nini? Huyu mtu Mungu ameleta kwako, huwezi jua ni nani, mkombozi. Leo unamkataa. Wengine ndio wana vitonda, wanakumbuka. Wanakumbuka. Akiwa Amerika atakumbuka. Sema wewe nilikaa kwako ukanifanya mfanyikazi. Kuna watu hawana roho. Yaani wewe unapokea mgeni. Unajua kuna watu hawana roho. Nimwambia my wife, hii vikombe na masahani umeweka hapa kwa bia nzuri. Usiniwekee plastiki, niwekee kikombe. Nikiona wageni wanakuja, yanakimbia naweka vile vikombe vizuri kwa chai, kamwambia hiyo ni yangu. Hiyo glasi ni yangu. Kuna watu yaani hawezi kukombea mume wake ni nani? Anampakulia chakula na plastiki na vikombe viko vizuri, sahani nzuri. Na yeye ndiye amenunua. Muweke mke wako vizuri mpaka afurahi. Mpaka anasema hey, anageuka anapiga magoti mahali anasema hey, Bwana ulinipatia. Ulinipatia. Bwana asifiwe sana. Yaani jana unakumbuka ya jana. Unaweka moyo. Christmas ikifika unamwambia unajua last year huko nipeleka saluni na leo hutaki kunipeleka. Haleluya. Yaani unamkumbusha wewe. Samea, achana ya kale. Vile Mungu alivyo, yeye sio Mungu wa mambo ya kale. Ni Mungu wa mambo mapya. Ni Mungu wa mambo yajayo. Sasa wewe unamkumbusha mzee kila siku. Ulitumia mama yako pesa, kwa mama yangu huwezi kumpatia. Kwa nani alikwambia huwezi kumpatia? Mkitaka kutumia wazazi wote pesa, kaa chini mseme hii 50 tutumie mama yule na hii 50. Kama ukiona amekataa, kuna wengine sugu sugu sugu. Wewe fanya plan B nzuri, sio ile mbaya. Kama mzee, huwezi kumsahau mama yako mzazi. Kisa kwa maana ya Tuma chumvi. Nilinunua kwa mkwe wangu, mtu akija mimi nanunua chumvi, nanunua. Mpaka akasema ule mtu wa chumvi yuko wapi? Sikuwa najua kama nanunua chumvi na ni ile kubwa. Nasema mama, hawa mama wakikubia pale nyumbani kile wanakosa ni chumvi na sukari na sabuni ya kuogea. Mambo matatu tu. Ukiyazingatia hayo basi utaokoa roho zako. Bwana asifiwe sana. Na wewe unaongea sabuni mbili, oleta ile nzuri na maji yale ya kumwagika, na wewe huwezi kumkumbuka mama aliyekuzaa akakusomesha kwa uchungu. Pesa zote ni wewe, ndio kila kitu ni wewe. Unajua wale wamama vile wakati ule mtu akisoma basi ni wao wazingatie, basi ukiwa mwerevu mpaka usome vyovyote. Alafu umepata kama mama kamsichana ka watu kamekuna kamekaa kama ile nyoka, anakaa akitaka mnyama anamfiringa hivi anammesa. Inaitwa nani ile nyama? Ile inaitwa nini? Yeah? Chatu. Yaani wewe umekaa kama chatu. Umemeza watu, mtoto wa watu. Yaani umpandika basi umemmeza. Sio vibaya kumeza sometimes, ukimeza meza kama wako. Ujivunie, ni vizuri. Lakini mambo mengine achilia. Bwana asifiwe. Mioyo yetu inapona. Haleluya. Mioyo yetu inapona. Ama unachukia unasema kwani siku moja nimehubiri nikahubiri, sikuwa najua. Mama mmoja alikuwa akumsali wa mbele, alikuwa by the way ni mwimbaji kanisani kwangu. Akasimama akaona amechukua, ameweka kipochi, anatoka, akatoka kwa sio akaenda. Ai, siku baada ya siku akakutana na my wife, akamuuliza, "Bwana pasta anahubiri mambo yako kanisani." Akakasirika. Mama akaja akaniambia, kwani Jumapili ulikuwa unahubiri mambo fulani? Nikamwambia sijui mimi. Sijui kabisa. Hatuko hapa kuhubiri watu. Hapa kwa hii madhabahu. Hatuko hapa kuhubiri watu. Pastor. Hatuhubiri watu. Roho anaweza kunitumia ni kuhubiri kile unafanya, unastahili tu urekebishe. Bwana asifiwe sana. Hapa kwa hii madhabahu tunahubiri Yesu aliyesekwa, akasulubiwa, akafa, akafufuka, na sasa yuko mbinguni. Ni sisi ni mashahidi kwamba alikufa akafufuka, na yeye ametusamea, na yeye ametuweka huru, na yeye ametuosha na damu yake. Hatuhubiri mtu. We don't preach about somebody. Ni dhambi. Nitahesabiwa, nitaulizwa kwa nini ulihubiri watu. We don't do that. Tunahubiri Kristo. Mmoja aliniambia umehubiri ujumbe wa kukasirisha. Kamwambia hiyo ndio kazi. Nilitoka pale nilisikia nimeshiba. Hiyo ndio kazi Mungu alinitia. Mpaka ubadilike, mpaka uende njia ya sawa. Haleluya. Umehubiri, ustahili kuhubiri. Sisi hatuwekewe limit ya kuhubiri. Pastor, hatuna limit. Tuliambiwa tuwarekebishe. Tuliambiwa tuwafundishe. Tuliambiwa tuwafanye muweze kuwa watu wa kutenda matendo mema na Mungu aweze kuwabariki. Haleluya. Hatukuitwa tuwafurahishe. Kuna wakati naweza kukufurahisha utoboke pesa. Kama saa hii unipe pesa. Haleluya. Kuna wakati naweza kukuhubiria wewe uniambie basa nitakununulia suti kwa sababu umehubiri. Siku moja nimehubiri, mmoja akaona sina mkanda, alitoa mkanda wake akanipatia, akaniambia mtu wa Mungu jifunge mkanda. Kumbe Mungu ameandaa mateso mbele yangu. Ile mkanda kumbe ulikuwa ni unabii kwamba utapitia mazito ujifunge mkanda. Unajua mtu amejifunga mkanda ni yule ana akuli, akunywi, yaani amesorota sasa nguo zinamwanguka. Nikapitia hapo. Baada ya kupewa mkanda nikapitia mambo mazito. Kanisa ikavunjika. Nikashindwa nitafanyaje? Na mimi nikalaumu bibi yangu, kila kitu namwambia ni wewe umesababisha. Kumbe sio yeye, ni shetani. Bwana asifiwe sana. Wewe unamuona huyu mama kila kitu ni yeye, sio yeye. Shetani anataka wakorofishe. Kwa maana kazi yake alikuja kuua na kuharibu. Lakini Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uteletele. Ukimpata Yesu, nyumba yako imepata amani.
Ukimsamea mwenzako basi maisha yako ya uponyaji ni 100%. Jaribu tusamee. Nataka tusimame. Tusimame tuanze, tuweze kupractice kusamehe. Hata kama hujawahi kufanya, leo nataka ukienda nyumbani umwambie bibi yako nisamehe. Hata kama hajakufanyia kitu mwambie nisamehe, na uanze mkondo mpya, uanze chapter mpya, ufungue chapter mpya. Wewe unamwambia nisamehe, wewe unamwambia, mkiwa wawili tu mwambie nakupenda sweetie. Mzungumzie tu, hata kama apendeki. Hata kama unasema nilifanya makosa kweli, nikafanya makosa nikamleta kwa nyumba yangu. Kuna watu aina hiyo. Haujafanya makosa. Ulifanya uamuzi mzuri. Na huyu ndio bibi Mungu alikupatia. Ulifanya uamuzi mzuri. Na hiyo ndio nyumba yako na watoto wako. Haujazaliwa katika ile familia ya makosa. Hamna makosa katika familia ile, wanakukataa. Wanakuendea mbio, wanakusema maneno mengi. Wamefika mahali, wamefika mwisho. Unajua kuna watu wanasema nimefika mwisho. Bado hauko katika makosa katika jamii hiyo. Hauko makosa. Mungu anajua pengine yote yanatokea, Mungu akikutengenezea ushuhuda. Mungu anataka kukutengenezea ushuhuda. Kesho mwambie mama asante, kama sio wewe singefika mahali nimefika. Kesho mwambie Mungu mume wako asante, kama sio wewe hatungejenga nyumba hii. Bora mashaka na mayanta. Ni mengine pengine muulize Mungu, kwa nini nipitie haya? Nimeshapitia maneno mpaka nikawa wimbo mmoja ukawa naimba, Mungu kwa nini nayapitia haya? Mungu uliyeleta magonjwa haya, uyaondoe vile uliyaleta. Kwa nini nipitie haya? Kwa nini nipitie haya? Hauko katika mahali pa makosa. Uko mahali pa sawa. Uko mahali pa sawa. Uko mahali pa sawa. Mungu anataka usamehe wote waliokukosea. Mungu anataka usamehe maadui zako. Mchana wa leo, kama kuna mtu mmekosana, amuongei, ampatani kabisa, leo nimekuja na dawa. Ndio sababu nimekuja siku ya leo. Nataka uinue mkono wako juu. Kuna mtu amekuudhi, kuna mtu umemkosea, wewe hujui kujisamehe, wewe hujui kujisamea wewe mwenyewe. Unajua kuna watu hawajui kujisamea. Waseme nataka nijisamee. First of all unastahili kujisamea. Inua mkono wako mahali ulipo. Hii madhabahu yanataka ya kuondoe uwe dead free. Inua mkono kama umekosana na mtu, usiogope, hautachekwa na mtu. Najua daktari akikwambia na kudunga sindano, toa nguo, huwezi kuogopa uchi. Useme nitatoa nguo mbele yako, sindano sitaki. Unataka udunge sindano leo ili upone, maisha yako yawe free. Ili ubarikiwe, maisha yako yawe free. Kama umekosana na mtu hujamsamea, inua mkono juu. Hakuna mtu. Baba, ni asante kwa sababu hakuna mtu. Baba, nakupa sifa. Kama kuna jambo napitia, unajua hii madhabahu inanena, na nikizungumza kitu lazima kifanyike. Njoo hapa mbele mara moja, kama kuna kitu unapitia, ugonjwa, nitaomba msamaha kwa niaba yako. Kama inaruhusiwa, naweza kuomba msamaha kwa niaba yako na usamewe na uwe free. Njoo hapa kama kuna kitu inakusumbua, sijui ni nini, ugonjwa, madeni, madeni yamekuandama kama mpaka unaitwa mwana madeni. Kama hamuelewani na watu, ukiona mtu anafanya hivi na wewe unataka kufanya, usiige mtu. Njoo hapa nikuombee. Hii madhabahu inanena, ndio sababu tumekuja tukusaidie. Njoo, usiogope, usiogope. Haleluya. Tuinue mikono yetu juu. Na hiyo pia mikono unayo Mungu amekupatia. Wewe si inua juu jamani. Watu wa St. Peters. Mikono tu nyanyua tu ile Mungu amekupa. Nyanyua mikono hapa juu. Hata kama unawaza mara mbili mbili, niende nisiende, wacha nitakuombea nikiwa hapa. Na Bwana atakutia nguvu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Baba inua, nyanyua mkono wako juu. Yule anataka baraka. Kama kuna mtu anataka baraka, abarikiwe.
Kuna mtu hapa nitamuondolea madeni. Kuna mtu anadaiwa leo, deni yako itasamehewa. Kuna mtu ambayo yeye uko hapa unadai mtu pesa nyingi, akupatii, achukue simu yako, inua mkono juu. Leo atachukua simu, atakupigia mwenyewe, atakutafuta. Inua mkono wako juu. Kuna mtu hapa kifua kinasumbua, kifua chako kinakusumbua na kimekusumbua kwa muda mrefu. Kifua, chest. I feel that chest. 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 Kuna mama hapa ulikosana na mume wako akakutupa, akakuachia watoto, ukajiuliza maswali, wewe ndio baba, wewe ndio mama. Siku moja nimehubiri nikapata mama mmoja analia, akaniuliza, nilitupwa na mume wangu, kaniachia watoto wengi. Akaniuliza swali, je, nitapata mwingine wa kunioa? Kamwambia utapata. Kamwambia tuamini Mungu. Nilimpata siku nyingine anatabasamu, anacheka, ananiambia pastor, hii ndio jamii yangu na nimeolewa. Usife moyo, usife moyo. Mungu ana mpango mema na maisha yako. Kuna mtu hapa umejaribu biashara mara nyingi, inashindikana, haviendi. Ile biashara haiendi kabisa. Mungu anasema ujaribu tena, jaribu tena, na uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Mungu anasema ujaribu kumsamehe yule mume wako. Mungu anasema msamehe. Hura mashaka. Kuna watu hapa wapatani kwa nyumba yao, mume na mke. Nimesikia ndani yangu kuna watu hawapatani. Naomba usamehe mwenzako. Inua mkono wako niombe msamaha kwa ajili yako. Baba, naomba msamaha. Wamekuwa na mioyo migumu tangu mwanzo, wakawa na mioyo migumu wakiwa na Musa, wakawa na mioyo migumu wakiwa na wakati wa mwanzo Adamu na Hawa. Yerusalemu hawakuweza kuamini wengine, ndio sababu matendo makuu hayakufanyika pale. Mungu, naomba msamaha kwa sababu ya kutoamini kwao uko hapa ni kuchache. Mungu, wasamehe, wasamehe. Nimeomba msamaha kwa ajili yao katika jina la Yesu. Nimeomba msamaha Yesu kwa ajili ya mama yule anayeteseka. Bwana, bariki biashara zao, bariki ndoa zao, wapendwa hawa, bariki maisha yao, waunganishe kama jamii katika jina la Yesu. Bwana, watendee, watendee Mungu wa mbinguni. Kuna mtu anasikia mgongo na muuma, Bwana ukamponye. Kuna mtu ambaye kifua chake ni kibovu, Bwana leo akatoke hapa, hawa amefunguliwa katika jina la Yesu. Nimetabiri uponyaji, nimetabiri kupatana kwa nyumba zenu, nimetangaza amani, nimetangaza kuwekwa huru, nimetangaza kusamea katika jina la Yesu. Nimetangaza msameane shatarabayata katika jina la Yesu. Mungu, wafungue waweze kujua maandiko ili waweke huru na watakase kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kusadiki. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Naweza kukaa. Nafikiri tumefika kiwango ya kuweza kumaliza mkutano wetu. Tukikutana kwa ajili ya Mungu. Na wapenda watu wa St. Peters, na wahitaji tena tena tena. Kule Malindi tunawahitaji. Tutazungumza na pastors wajiandae mwaka ujao, waniweke kwa programu vile unaweza kutusalimia pale. Pia kama una jambo lolote la kufanya kwa ajili ya kanisa hili ufanye. Pastor ana namba yangu, tunataka viti. Kitu ni kingine nilikuwa nataka nizungumze. Kuna ndugu nimesema Mungu ameniambia ukienda mahali unaenda usike kanisa vizuri, kwa maana hapa Mungu alikuwa na makusudi ya kukuinua kihuduma na uwe mhuduma mkubwa, lakini haijalishi hata ukienda pale utamwaibisha Ibilisi. Usimame na utumikie Mungu vile ulikuwa unatumikia hapa, atakuinua. Yeye achelewe. Mungu aliyekuleta madhabahu haya alikuleta akuinue kama mtumishi wake, na utakuja kuniambia one day. Yeah. Kando na kazi yako unafanya, Mungu anataka akuinue kama mtumishi wake. Kwa hivyo mahali uendapo, enda unyenyekee na utumikie Mungu vile vile, atakuinua tu. Haleluya. Lazima atakuinua. Kwa hivyo wale kama unataka kusimama nami kwa ajili ya ile kazi nafanya, unaruhusiwa. Unaruhusiwa na nitafurahi. Bwana akamwambia Mordekai na Esther, usipofanya Mungu atafanya nini? Usiposimama utetee Wayahudi, Mungu atafungua njia nyingine ya wokovu kwa Wayahudi. Mimi hapa ni nyumbani na sitakosa kuja na kufanya kazi ya Mungu hapa. Hapa nilikuwa nimeamua ni Yerusalemu yangu. Piga Bwana Yesu makofi. Na mumenilea. Ile kazi ilizaliwa pale imetokana na hapa. Kama hamna habari. Unajua nyinyi mnaona mnafanya kazi ya mnaona msamaha. Like I know. I know, I know, I know. Na mimi najua. I know. Bwana awabariki na wapenda kwa upendo wa Yesu. Nahitaji maombi yenu na muzidi kutuombea. Mungu.